Mambo vipi mtazamaji wa K Sports, na hii ni Concept TV. Karibu tuzungumze naye Godlisten MURO. Yako mengi ambayo tunakwenda kuyazungumza, lakini kubwa zaidi bwana, tunakwenda kutazama uwezo wa Prince Mpumelelo Dube kwenye mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ikumbukwe kwenye ligi ya kimataifa amefanya vizuri mno. Lakini ligi kuu ameanza bila goli. Maneno yamekuwa mengi sana mtandaoni. Godlisten MURO anakwenda kutuambia mtazamo wake juu ya kiwango cha Prince Mpumelelo Dube, mechi ya kwanza ya ligi hajascore bao lolote lile. Mambo vipi bro?
E bwana Sisco, niko vizuri.
Uko vyema?
Mungu ni mkubwa. Ijumaa fulani imetulia.
Ijumaa ya biliani.
Wanaitaga Ijumaa Karim, Ijumaa Makbul, Ijumaa Mubarak.
Ndio. Sawa.
Ah.
Godlisten MURO, tulishuhudia mchezo mzuri sana, yes. Lakini haukuwa mchezo mzuri kwa Prince Mpumelelo Dube. No. Nafasi tatu za wazi kama alikuwa na kitete hivi kuanza kuifungua akaunti ya mabao akiwa na klabu ya Yanga kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tunaweza kusema kwamba msimu huu kwa Dube huenda akawa mbaya, ama tusubiri muda kwa kiwango cha Prince Mpumelelo Dube, muda utakuja na majibu ya maswali yetu.
Sisco, wewe ni miongoni mwa hosti wangu bora kabisa. Yaani ukichukua mainstream media, ukichukua online media, nikasema na wapanga watano hata watatu bora, nitasema wewe ni hosti bora.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ikiwepo Mike na ukamwona Sisco, watu wote wanatarajia kitoke kitu bora.
Very sure.
Ndo kama Dube, kwa sababu ni miongoni mwa strikers bora wa kizazi hiki, ni miongoni mwa strikers bora wa ligi yetu tangu amekuja 2020 akitokea Highlanders ya Zimbabwe na SuperSport United ya Afrika Kusini.
Yeah. Yeah.
Amejitambulisha kwenye daraja la aina ya washambuliaji wenye ufanisi, wanahitaji nafasi chache kuwa bao, sio?
Yes. Yeah.
Kwa hiyo chochote ambacho utakizungumza kuhusu Dube akiwa Azam, akiwa Zimbabwe timu ya taifa, na ameitwa juzi kama unakumbuka national team ya Zimbabwe the Warriors, na hata akiwa Young Africans, amekwisha kufunga kwenye pre-season, amekwisha kufunga kwenye ngao, amekwisha kufunga kwenye hatua za awali za Champions League.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kama watu walikuwa wanamsubiria mapema tu kwenye pre-season kule Afrika Kusini, alifunga bao sio?
Yes. Yeah. Yes.
Kama watu walimsubiria kwenye michuano ile mifupi ya ngao ya jamii, alifunga bao dhidi ya Azam.
Yeah.
Na kama watu walikuwa wanamsubiria labda kwenye hatua za awali za Champions League, amefunga bao.
Yeah.
Kwa hiyo bado Dube hajaanza kupitia kwenye wakati mgumu. Wakati mgumu pekee ambao Dube amekuwa akiupitia ni ule wakati wa majeraha tu.
Okay.
Lakini Dube anapokuwa 100% asilimia 100 akiwa fit, Dube amekuwa ni miongoni mwa strikers wangu bora wa kizazi hichi. Kwa sababu mimi ni mfuasi wa clinical strikers, washambuliaji ambao wanahitaji nafasi chache kufanya bao, wanahitaji upenyo mdogo kufunga bao.
Okay.
Ulaya utasema kizazi hichi labda cha kina Lewandowski, cha kina Aguero, kina Haaland hawa, kina Mbappe, lakini nyuma zaidi hapo ndo wale kina Inzaghi, kina Van Nistelrooy, akina David Villa, akina Samuel Eto'o Fils, aina ya washambuliaji ambao unasema nikiwa naye pale nikipeleka mipira mitatu, bwana tumewaita watu katikati.
Yeah. Okay. Yeah. Okay.
Nikipeleka mipira mitatu watu wako kwenye kibendera wanawasalimia mashabiki, au sio? Kwa hiyo kwa maana ya Dube ni mtu wa aina hiyo, ndio maana aliwafunga Azam kwenye ngao, bao ambalo unaona kabisa alishapata ukinzani kutoka kwa defender, lakini through ball moja ya Mudathiri aliugusa mpira katika namna ambayo utarajii kama mpira ungekuwa bao, lakini ndio hivyo alifunga.
Yes. Yeah.
Amewafunga Vitalo, nafikiri sio story kubwa sana.
Yes.
Lakini kwa jana hutaweza kusema Dube alikuwa na wakati mbaya ndani ya kiwanja. Labda kama utautafsiri wakati mbaya ni yeye kutokufunga bao.
Very sure.
Lakini kwa maana ya kutimiza 100% alichotakiwa kufanya, alifanya. Alikimbia kwenye nafasi sahihi, alitengeneza nafasi sahihi, na wakati mwingine aliattempt katika usahihi. Ila kilichokuwa kinabakia ilikuwa ni mpira tu kuingia wavuni.
Yes.
Kipindi cha kwanza alifanya attempt kubwa mbili na attempt moja ambayo tunasema ilikuwa ni nusu attempt.
Yeah.
Yaani ni kama nusu jaribio, kwa sababu kuna moja alikuja kuipiga huku upande wa kulia wa Young Africans karibia na boksi la Kagera, golikipa Ramadhan Chalamanda alikuwa tayari yuko katika near post, mwamba wa karibu, akaupanchi mpira kwenye side net, kwenye zile nyavu za pembeni.
Yes. Okay.
Lakini nafasi ambayo unasema kwangu mimi ilikuwa ni clear chances zilikuwa mbili.
Yes.
Ya kwanza ilikuwa kisigino alichowekewa na Pacome, zilipigwa sakiti. Unajua sakiti ni kama mfumo wa umeme, kuna switch, kuna waya, unakwenda kule kwenye balbu, ukiwasha ndio ile sakiti imekamilika hiyo, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo ilipigwa sakiti play pale, yani muunganiko mzuri wa uchezaji.
Yes. Ndio.
Mtu wa mwisho kuugusa mpira alikuwa Pacome, akaukanyaga ule mpira nyuma Kama Jonas Gutierrez Maria ama Guti wa Real Madrid wakati ule, kama anataka afunge yeye afu anaupiga kisigino. Dube alikuja akaliangalia goli sahihi, akachagua pa kupiga sahihi, lakini golikipa Chalamanda alikuwa kwenye eneo sahihi. Kwa maana on target ni on target, kalenga bao, amini kalenga goli. Angeweza kuwa amepiga nje kwa maana off target, tukasema okay, hapa ilikuwa ni ubutu. Lakini namba mbili ni nafasi aliyotengenezwa na Aziz Ki, kama unakumbuka. Azizi alikuwa na utulivu wa hali ya juu kama ule utulivu aliotengeneza bao la Mzize. Akatengeneza nafasi ndani hapa karibia na sita, na Dube alituliza, kachagua mwamba wa pembeni kule ambao ilikuwa ni far post huko alipo yeye, sababu yeye alikuwa upande wa kulia na Azizi. Near post ilikuwa ni mwamba wa mwanzo hapa. Akachagua kule off target, mpira ukatoka nje. Hata yeye nakumbuka alimfuata kama sio Pacome alikuwa ni Max ama Dube.
Max pia Nzengeli, yes.
Yani kama akaenda calm down brother.
Max ndo akamfuata Dube.
Unakumbuka?
Akamuinua akamwambia usikate tamaa, pambana.
Brother.
Tuendelee na boli.
Na huwezi amini sisi. Unajua washindi ni watu gani? Washindi ni watu ambao hawahofii kukosea. Hao ndo washindi. Sisco amekuwa bora kwenye maiki kwa sababu hakuwa anasikiliza watu watasema nini.
Very sure.
Ah, bwana wewe mtangazaji yenyewe maiki huwezi kushika. Mtangazaji hata Kiswahili hujui. Mtangazaji hata terminology hujui. Ah, ah. Ndio maana Sisco amekuwa bora. The same to MURO. Yaani hutakuwa bora kwa sababu eti wewe unahofia watu watasema nini. Max akamwambia brother, wewe ni striker. Ili uonekane bora lazima ujaribu sana. Kwa maana ya majaribio binafsi, mimi binafsi kwa Dube alikuwa na performance nzuri. Kilichokuwa kina miss tu kwa jana ni target zake sahihi kwenda kwenye. Na kwa sababu Dube msimu huu hata ujiwa kwa anafanya pressing kwa wapinzani, timu ikipoteza mpira sio anakaba vipi, sio anatengeneza nafasi kwa kina Aziz Ki. Unaona sasa hivi Dube yuko kwenye kikosi, Azizi mwenyewe anajihisi mtengenezaji wa nafasi. Yaani sasa hivi hajihisi tena mfungaji kama alivyokuwa msimu uliopita. Ye mwenyewe yuko free, anatengeneza nafasi kwa Mzize, kwa Dube, kwa baba Dube, kwa kundi la watu waliokuwa nao nyuma viungo, kwa aina ya defenders kama kina Yao Kouassi, still bado Dube yuko kwenye form brother.
Kwako Godlisten MURO, ukitazama uwezo wa Dube na mechi hizi mbili tatu ambazo amecheza, mbali na kutupa maelezo mazuri yenye uchambuzi mzuri ndani yake, wachezaji bora hasa kwenye safu ya ushambuliaji watatu ambao wanacheza kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, Dube ni miongoni mwao.
Washambuliaji 100% yupo ndani ya watu watatu bora.
Watatu bora. Ndio.
Yaani ligi haijaisha, hatujajua nani ni top scorer kwa sababu bado kuna michezo 29 ya Yanga mbele, Simba ana 28 mbele, Singida Black Stars ana 28 mbele, Fountain Gate ana 28 mbele. Umeona kuna striker lao moja limeanza pale linaitwa nani? Selemani Mwalimu. Limefanya shughuli kubwa sana dhidi ya Namungo jana, sio?
Yes, yeah.
Kwa hiyo bado kuna wachezaji wengi sana watafanya bora, lakini kwa maana tu ya alichowahi kukitengeneza kama daraja lake tangu anakuja mwaka ule dunia inapitia kwenye janga la corona 2020, Dube hajawahi kuwa mchezaji wa kawaida. Dube bado anatambulika kwenye vitabu vya kumbukumbu kwamba akiwa fit, kwa sababu adui yake namba moja unamjua, amekuwa ni majeraha. Lakini Dube akiwa 100% ndo yale ya kina Van Persie. Robin Van Persie alikuwa Arsenal tangu 2005. Lakini alikuwa unaweza kuta robo tatu ya msimu anashinda kliniki anatibiwa. Alivyopata ufiti tu msimu wa 2011 12 akiwa Arsenal akawa top scorer. Msimu wa 12 13 akiwa Manchester United akawa top scorer. Timu ya taifa ya Uholanzi top scorer. Unaweza ukaona ni aina ya wachezaji ukimpata mifupa yake iko fit, misuli yake iko fit, akili yake iko fit, hana mafua wala malaria. Ah brother, lazima uzungumze bao kuanzia 10 na kuendelea. Na ndio maana msimu Boko anachukua kiatu. Nafikiri ulikuwa ni msimu wa 2021. Boko anakuwa na goli 16, Mugalu goli 15, Dube alikuwa na goli karibia 13 14 wakati ule wanachuana na kina Kagere. Kwa hiyo unaweza kumuona ukimpata Dube katika utimamu wake, bao 10 kwa msimu atakupa. Tujiulize msimu uliopita striker halisi, kwa sababu umeuliza kwa maana ya mastriker halisi. Azizi alikuwa na bao 21. Faisal alikuwa 19. Wale ni viungo. Striker halisi alikuwa nani? Waziri Junior Shentembo, mabao 12. Kwa striker passe alikuwa na mabao 12, sababu mabao 11 aliyefuatia alikuwa Maxi pamoja na Saido Ntibazonkiza. Lakini unamuona mshambuliaji halisi wakati alikuwa ni Waziri Junior. Kama tu msimu uliopita unatuambia mshambuliaji halisi anakuwa na bao walau 12 na kuendelea. Dube ni bao anazoweza kukupa. Kwa hiyo miongoni mwa hao watatu ambao umeniuliza, probably anaingia.
Sawa, ni Godlisten Muro huyo kwake, amezungumza mengi juu ya Prince Mpumelelo Dube na bado anaamini ni miongoni mwa wafungaji wazuri ambao wako kwenye ligi yetu na wataendelea kufanya mambo mazuri endapo tu wataendelea kupewa muda. Michezo bado mingi na muda bado upo wa kutosha. Mimi naitwa Nicholas John, tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa kwenye K Sports ya Concept TV. Kwa heri.